Habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Nimefurahi sana kuwaona. Kiukweli nimefurahi sana sana wale wote ambao nimependelea kuwaona, nimewaona. Bila kupoteza muda kabisa, kwa ufupi kabisa nizungumzie lengo kubwa ambalo limetuleta hapa. Najua watu wengi walikuwa wanaona nikiposti au watu walioalikwa wakiwa wanaposti SHUSHI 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 SHUSHI. Nini maana SHUSHI? Najua kwa wengi ambao mko hapa ndani mmeshajua ni nini maana SHUSHI, japokuwa lazima nielezee kidogo. Lakini kwa watu wanaoniangalia nyumbani pia watanielewa zaidi. SHUSHI ni jina, lakini ni jina langu. Jina langu la utani la nyumbani, Shushila, lakini nimefupisha nikaweka SHUSHI. Kwa sababu gani nimepewa hilo jina? Wakati nazaliwa nilikuwa kidogo naonekana kama Mwarabu. Watu wanasema mama hajachakachaka kweli, mbona mtoto kama Mwarabu? Lakini kwa sababu ya udogo na nilikuwa mweupe sana, kwa hiyo wakaniita Shushila, Shushila kama jina la jina. Kwa hiyo hata nikienda kijijini wapi, wengi wao wananiita Nandera, lakini wengine wananiita Shushila, Shushila. Hata nikienda Moshi naitwa Shushila. Kwa watu wengi wananijua. So katika ndoto yangu ya miaka 5 sasa tangia naanza muziki, nilipoingia THT, wakati nafikiria kufanya muziki, naimba bendi, huku nafikiria biashara nyingine. Napenda sana urembo. Sema nilikuwa sijui kuutumia urembo, sijui kupaka makeup, sijui kitu chochote. Nakiona mtu kapaka wanja, lipstick, napenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natamani siku ikifika nipate products zangu, na labda ingeweza kutimia miaka 2 iliyopita, lakini Mungu hakupenda itokee hivyo kutokana na vikwazo vya maisha ambavyo viliweza kutokea. Lakini hili ni wazo ambalo liko zaidi ya miaka 5 mpaka sasa nimekuja kulitimiza leo. Ni safari ndefu kiukweli, nimekaa nazo zaidi ya miezi 3 nafikiria tu. Nakutana na huku naenda huku, japokuwa nimefanya research ya miaka 2, lakini tangia niwe nazo nimekaa nazo karibia miezi 3 minne, kukutana na watu tofauti tofauti. SHUSHI ni lipstick, liquid lipstick ambazo ni kavu kama mnavyoona, mimi nimepaka, najua kuna wengi wao pia wamepaka. Ni lipstick zenye ubora. Ni lipstick ambazo zinakaa mdomoni muda mrefu. Ni lipstick zenye kiwango. Nikisemea kiwango sio kama naongea kwa sababu ni lipstick ambazo naziongelea mimi, hapana, naongelea ubora ambao tumevutana sana na distributors, tumevutana sana na watu tofauti tofauti ili kuupata huu ubora ambao tumeupata sasa hivi, ambao tumekuja kutangaza. Ni lipstick ambazo za hali ya kawaida kabisa. Katika research yetu kwa tunauliza lipstick bei gani, watu wakawa wanasema 30,000, 25,000, 15,000, hadi 40,000. Kuna watu wanauza lipstick. Ni nzuri of course, lakini tukasema sisi kama SHUSHI tupate ubora ule ule au zaidi ya ule, lakini kwa bei ambayo mtu yoyote hawezi kulalamika, very affordable. Kwa hiyo lipstick zetu tukasema kwa pisi moja, I mean lipstick moja hapo kama unaona ile nimeshika, tutauza kwa shilingi 10,000 tu, 10,000 tu. Ubora wake ukitumia unaweza ukasema au ukisikia kwamba huyu anauza 10,000, unaweza kusema hizi lipstick 10,000, kwa sababu watu wameshazoea kununua lipstick 25,000, 30,000. Lakini tunakuambia ukweli kwa yote ambaye anatuangalia na wote ambao walikuwa hapa invitees, hizi lipstick ni za kiwango cha juu sana, japokuwa tunahitaji maoni yenu ili na sisi labda popote pale kwenye mapungufu hapakosekani kama binadamu tuweze kurekebisha zaidi. Lakini SHUSHI kama SHUSHI tumeanza na lipstick, kutakuwa kuna product nyingi Kama mimi ambao na timu nzima ambayo niko nao nyuma, kuja na wazo kama hili, kuleta products ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya brand yetu sisi na kwa ajili ya mafans, kwa ajili ya mtu yoyote yule ambaye anatumia urembo, ni kitu kikubwa sana. So support yenu ni muhimu sana sana. Nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sijashukuru watu wawili watatu ambao walikuwa na mimi katika hii safari tangia mwanzo kabisa. Nakuwa na hili wazo. Wazo ninalo muda, lakini wazo la kutoka kusema nianzie wapi, nifanye nini na nifanye nini. Nimshukuru sana sana. Najua watu wengine wanaweza kujiuliza mbona labda watu wengine hawapo hivi na hivi na hivi. Nimshukuru sana Da Wolper, naweza nikaopa. Kwanza nishukuru kwa kufika. Ni mtu ambaye wa kwanza kumfuata akiwa kama celebrity, kumwambia nina jambo langu naomba nije. Akaniambia hebu njoo. Nimefika kwanza nikampelekea. I think ndio hiyo. Ndio hiyo amepaka. Umeona ilivyodamshi? Anayo wiki ya tatu hiyo lipstick. Nimefika nikamuelezea kwamba na wasiwasi sana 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 na hichi kitu ambacho naenda kukifanya. Akaniambia mdogo wangu, hilo sio swala hata la kusubiri, ni swala la kufanya. Dakika 2 nitakupa support. Cha msingi fanya 1 2 3 4 5, mwambie huyu, mwambie huyu, mwambie huyu, mwambie huyu. Hii ni bidhaa, huhitaji sifa, unahitaji matangazo. Huhitaji kufanya sijui kwamba tunazindua sherehe sijui no. You need your few people, lakini kitu chako kifike mjini. Nashukuru sana umenipa confidences, na leo hii nasimama hapa nikitangaza SHUSHI kwenye confidence zote. Nashukuru sana sana. Watu wengine ambao ninawashukuru kiukweli ni makeup artist. Makeup artist mpo? Watu wengi wanajua humu ndani mnaweza mkawa msijue, wasanii wenzangu jamani, kuna makeup artist zaidi ya 20 mnaowaona humu ndani. Ni watu pia ambao tuna relate sana kwenye hii biashara. Bila wao si hatupendezi, na sisi bila vifaa vyetu wao hawapendezeshi. Ni watu ambao nilipowapa jambo langu hawajasita hata kidogo kuniunga mkono. Kwanza nimeshangaa kuwaona wakiwa kwa wingi hapa kuja kunisupport. Nawashukuruni sana sana sana. Wamenipa ideas tofauti tofauti. Najua wao ndo walionipa mimi feedback kubwa sana kutokana na wateja wao. Najua wao tutashirikiana kwa hali na mali kufikisha hili jambo mbali. Kwa hiyo nawashukuru sana kupita kiasi. Nishukuru pia management yangu ya SHUSHI, sasa sio ya muziki. Management yangu ya SHUSHI nikiwa kama CEO, kuna director manager na marketing manager. Nawashukuru sana. Mmoja ametoka nje. Bwana director. Yeah, huyu ndio director wa SHUSHI ambaye tulikuwa naye tangia mwanzo anapambana. Mmoja ametoka nje kidogo, alikuwa hapa ndio marketing manager. Na tuko wengi, kuna watu wengine huko lakini hawakufika hapa kwa sababu before hata ile ilikuwa mzigo tayari umeshaenda mikoani, distributor amefika, kwa watu wamesafiri, kuna wamesafiri. Lakini kwa hao wawili walikuwa hapa, huyu ndio director wetu. Kwa hiyo jamani, sina mengi ya kusema sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Nashukuruni sana kwa muda wenu ambao mmeutumia kufika hapa. Dashironi, habari yako mama? Nashukuru kwa kuja, nashukuru kwa support. Pia nimshukuru Miriam, nashukuru sana kwa kufika, nashukuru msanii mwenzangu Frida, nashukuru sana kwa support yako, nashukuru Gati, nashukuru wote Lolo kwa mkinisupport sana sana. Kuna watu walikuwa wananiuliza, mbona uje? Alafu hizo lipstick ndio tunanunua au unatupa zawadi? Niambia tuko katika msimu wa Christmas, of course. Siwezi kuwaacha kuondoka.